Leo usiku ikiwezekana, engineers na kamati yake ikae mezani na Romain Folz.
Kwa maana kwa ujumla mashabiki wa Yanga humtaki tena kocha.
Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanaonyesha kutokuwa na imani muda mrefu na timu na mwalimu huyu hapa tangu mwanzo, sababu wana Yanga wanafahamu timu yao, wana Yanga wanafahamu rhythm ya timu yao. Leo rhythm ya Yanga imepotea yote kipindi cha pili. Sisi tunaamini kipindi cha pili wewe ndio utakuwa moto, tutakuwa fire. Leo kipindi cha pili tutakuwa lost kabisa, hatuna kitu. Kwa nini? Chia iko wapi? Mwalimu ameshindwa kureact. Mwalimu anafika wakati na yeye anakaa kwenye benchi, na yeye hajui kwenye benchi nini kifanyike. Benchi la ufundi limeshindwa kumsaidia mwalimu. Hii benchi la ufundi likajiuliza lenyewe, shida iko wapi? Watanzania wametoka hapa kwenda Malawi kwa gharama pesa kubwa, watu wameacha familia zao. Tunahitaji mabadiliko. Kama Romain Folz anahitaji kubaki hapa Dar es Salaam Yanga Afrika, kama anahitaji leo usiku wakae mezani na engineer, wakae mezani, atuambie ana uhakika wa kutuvusha mechi inayofuata ama la. Kama hawezi, meza ipinduke mapema usiku huu. Huu ndio ushauri wa bure kwa engineer. Hatutoweza. Tulimtetea tukiamini nafasi hajapata muda mrefu kwa timu, lakini kwa kipindi cha kuonyesha hiki kipindi cha pili, mechi hii ya mtuano, maki hapa ni mtuano. Tukifeli hapa ndio unaondoka. Kwa nini tuondoke mara ya pili mfululizo? Hatua za awali kabisa hizi. Tulishia makundi, leo tunashuka. Yanga haitaki kushuka. Yanga inatakiwa ende juu zaidi. Hauwezi kwenda juu kama kila siku wewe performance yako inashuka. Mwalimu anatakiwa uwe na maingizo mapya. Una formula mpya na feli hapa wapi nikifanye? Mwalimu Yanga ni kubwa mno. Ni sasa na maji yanapanda mlima. Leo unashindwa kupeleka kikosi chako vizuri. Unakwama wapi? Unaona kabisa Boyeli umemweka Boyeli. Ndani ya dakika 70 nzima hakumpa matokeo mazuri.
Lakini moja kati ya striker ambao mlikuwa mnamuimba sana Boyel.
Of course Yanga tukujakosea kusajili. Tunasema mapungufu ya mwalimu. Mwalimu ameshindwa kusoma mchezaji wake moja mmoja, ameshindwa kuisoma Yanga inataka nini. Yanga ni kitu klabu aina gani? Umeelewa? Hatumaanishi wachezaji wa Yanga ni wabovu. Yanga yote hata ukipewa ufundishe mwanangu utasoma vizuri. Yanga ile pale. Kwa sababu unafahamu mazingira. Na ndio maana tukasema tumpate mtu. Hata uongozi wa Yanga uliposema aje bwana Mabedi, sawa, walikuwa na maana kwa sababu Mabedi mpira wa Kiafrika huu hasa kanda zetu hizi anafahamu.
Lakini alikuwa benchi la ufundi Mamedi.
Alikuwepo, sio kocha mkuu.
Sisi msaidizi.
Ndio nakwambiaje, mwisho wa siku lama baba nani hapa? Mabedi anabeba kwa Folz. Hata kama Yanga ingekuwa imefanya vizuri leo, lawama sio ingeenda kwa nani? Kwa Mabedi. Kwa hiyo leo tunachosema hapa kwamba Folz ameshindwa kusimamia benchi lake la ufundi, timu yake kwa hivyo. Tunachomwambia timu imecheza mpira mbovu.
Kwa maana kocha Romain Folz hana kiwango cha kuifundisha Young Africans.
Yanga ni kubwa kuliko Romain Folz. Sasa nakili. Romain Folz ni mdogo, Yanga ni kubwa kuliko Romain Folz. Atafutwa mwalimu mwenye uwezo sasa kututoa pale tulipo. Na kama tutashindwa hapa kuvuka hapa nyumbani, engineer atanisamehe sana. Engineer atanisamehe sana. Naomba niongee wazi. Atanisamehe sana. Atakuwa ameshindwa kutusimamia msimu huu Yanga kwenda mbali, kwa sababu msimu uliopita tumeishia makundi, this time around tuishie mtoano. Ni aibu kubwa. Dunia imekuona leo Elsi, wewe FIFA.
Kwa hiyo akishindwa kuipeleka ajiuzuru.
Hana sababu yote.
Na kwamba
Tumempa dhamana ya kusimama kwa nembo yetu. Tunaposema kwamba tumempa dhamana, maana yake tunahitaji mafanikio. Mafanikio ambayo alishatupa mwanzo. Kama ameelewa sifa, atuambie. Na mimi siamini kama ameelewa sifa. Injinia namwamini, ninachomwamini ili endelee kumwamini, nahitaji akae mezani leo usiku. Kama anamuona Folz kwa uwezo tunaonyesha huu, atupishe. Mechi ya Dar es Salaam tutasimamia sisi wenyewe matawi, sisi wenyewe mashabiki, sisi wenyewe tutasimamia sisi wenyewe.
Kwa maana mashabiki wa Young Africans mnatoa onyo kwa Engineer Hersi.
Naam. Kwa sababu yeye ndo kamanda, yeye ndo mwanajeshi na ndo jeshi letu. Kama yeye akifeli sisi tunafanya nini? Tunamweka pembeni, alafu kamanda msaidizi naye ana kambi ile. Tunaamini kabisa anaelewa na yeye ameona, nimemwona kwa juu kwenye jukwaa na Ahmed Ally. I'm sorry. Na Ally Kamwe. Umeelewa? Hii pressure ishakuwa sana, pressure kubwa sana. Alikuwa akiwa na Ally Kamwe, tumeona pale juu. Naamini kabisa kipo alichokiona. Watakwenda kuzungumza. Waanzie na benchi la ufundi, waulizane, wakirudi mechi ya Dar es Salaam tunahitaji kuvuka. Tunachohitaji hapa ni kuvuka. Wamefanya nini? Wanampa nani? Watajua tunahitaji kuvuka hatua ya makundi. Ndio.
Lakini kocha wenu anaonekana ni kocha ambaye amekamilika na vyeti. Hapa juzi hapa.
Mmepewa mpaka na Arsene Wenger. Hapa juzi hapa amekuja kocha wa Simba, vyeti mnasema havijakamilika. Wakondo vyeti vimekamilika, lakini mnatamani kuona akifukuzwa. Hii inasababishwa na nini?
Hata darasa la saba anapata cheti. Kwa sababu apate cheti? Kwa hajasoma?
Kwa maana sasa hivi hamtaki kuangalia vyeti.
Tunachoangalia kazi, vyeti vyako vinakupa nafasi ya wewe siku tukupe kazi, nikuombea kazi. Lakini kama kazi huwezi, cheti chako cha nini? Ndio maana tumesema hata kwa jirani kule kuna matatu kwa mzee wa minazi. Umeelewa? Wazo manga vitu vyako vitu gani? Timu hakuivusha ya kwake. Leo unamchukua mwalimu wa kwako wewe, anakuvusha na kipi? Sitaki kuingilia huko sema mechi yao bado na sina jamii sio msemaji wao. Nazungumza kwetu sisi. Mwalimu Folz kama ana vyeti, kama ana makaratasi kwa timu aliyoipanga leo, uwezo unaonyesha leo ndani ya Malawi amefeli.
Kwa maana mechi ya Dar es Salaam hamtaki vyeti.
Amefeli. Mechi ya Dar es Salaam haitaki vyeti, mechi ya Dar es Salaam haitaki ufundi, mechi ya Dar es Salaam haitaki kuvuka. Basi hawezi kuvuka, atuachie sisi wanachama, sisi mashabiki tunaweza kuivusha hapa Dar es Salaam timu yetu.
Yasije akakuta yale Al Hilali.
Na ndio maana tutaki tukute hayo, kwa sababu tunaamini sisi uwezo wetu ni mkubwa. Wachezaji tulionao ni wachezaji wali ya juu, kiwango cha juu. Kwa nini leo ionekane wewe sisi tunafeli kwa namna hiyo? Ndio maana tumempa nafasi. Kama mfano goli moja toka na plan B kutoka Malawi mpaka kufika Dar es Salaam, tunahitaji timu ivuke. Na engineer amwambie au akae mezani amwambie wana Yanga wanahitaji kuvuka makundi. Kauli iwe moja tu. Wachezaji waambiwe, jamani wana Yanga wanahitaji mvuke. Sio mkapige chenga nyinyi, hatuna haja na chenga sisi. Hatuna haja na chenga, hatuna haja na pasi nyingi. Hata sisi tupige mpira wetu, kama hawezi mpira wetu, hatuishe mpira daima mbele.
Kwa maana mnataka mpira wenu wa zamani ambao Kagamondo.
Tunataka matokeo. Sasa mpira wetu wa zamani wakina Sinda yuko wapi mpelekee? Kama utafanya kazi ufanye kazi, tunahitaji matokeo. Pasi za back pass hatutaki tena. Mtu kukisia mchezaji akanifae, hatutaki kusiwa. Mtu apewe nafasi kwa uwezo alionao na akafanya kazi ambayo anastahili kuifanya. Yanga Afrika tunahitaji kuvuka, tumekosea, tumeharibu huko ugenini, tukafanye vizuri nyumbani mechi ya marudiano wiki inayofuata.
Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Young Africans baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Neno la mashabiki, mimi binafsi, kwanza tushukuru wachezaji wetu wametoka salama. Cha kwanza turudi nyumbani, tuendelee kusupport sisi. Sisi ni wana Yanga. Sisi ni wana Yanga. Kwa hiyo hauwezi kwa maana Yanga ukamtukana Nzengeli, ukamtukana Pacome, ukamtukana nani. Turudi wachezaji wetu mezani, turudi hapa tuwe kitu kimoja, tumwambie tu mwalimu wetu, jamani mwalimu, nafasi ile tulikupa kule Malawi ni ya mwisho. Hii nafasi ya kuvuka. Kama unavuka tuvushe, hauwezi tuachie sisi hapa. Sisi wana Yanga tuendelee kuungana pamoja, tuendelee kuwa na slogan yetu ya Yanga bingwa, tufanye vizuri katika matokeo yanayofuata. Na imani timu yetu ni nzuri, tuna uwezo mkubwa kufanya kuvuka.
Kwa maana wazee wa kule Mbeya walikuwa sahihi kipindi kile Mbeya City aondoke mapema.
Sorry, rudia swali lako.
Wazee wa Mbeya walikuwa mtaka kocha aondoke mapema.
Ndio. Wazee wa Mbeya walifluku. Mimi nasema kama walipapalika kwa sababu walibidi warudi nyuma. Gamondi na Mr. Dabi walipapalika kwa sababu huyu alikuwa amekuja mwanzo. Je, wajiulize Gamondi na Nabi waliopata matokeo Mbeya? Kwa mbili tumepata matokeo si mpaka tunalia wakati mwingine. Ken Gold wao sio kutusumbua. Goli moja tupata kwa mbinde mno. Kwa hiyo wangerudi nyuma, lakini waendelee kushika mkono mwalimu kocha wao, washike timu yao na uongozi wao. Tunaamini sasa kitu tulichokiona hapa leo, sisi wote kwa pamoja tuwe na kauli moja, tunahitaji kuvuka makundi. Hiko ndio ndoto yetu ya mwanzo. Kocha tumekajitathmini kuanzia safari yake kutoka Malawi mpaka afike Dar es Salaam, aje na kauli moja tu, naivusha Yanga basi. Asipotuvusha Yanga tutabaki naye hapa, tutasema nini? Injinia atusamee, atuachie Yanga yetu.
Kushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu siku nyingine.